Hello mpenzi mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha gari lako, na leo hii uko na mimi mtangazaji wako Dr. Mechanics. Sasa hichi ni kipindi ambacho kitakusaidia sana unapotaka kununua gari yako mpya, na hata kama una gari tayari umelinunua itakusaidia ili uweze kuimaintain vile inavyotakiwa. Sasa tume review magari mengi hapa, vibakuli vyetu vile ambavyo tumevizoea, lakini dunia inabadilika na dunia inakoelekea teknolojia inakuja inachukua nafasi kubwa sana. Sasa nadhani imefika wakati sasa tuweze kuielewa teknolojia ya magari inakuwa inaendaje. Na umefika wakati ambapo sasa tu review na zile gari ambazo zina teknolojia kubwa. Sasa leo niko na gari moja hivi kali sana. Hii gari ndugu yangu ina bonge moja ya teknolojia. Na hii ni kampuni ya Kijapani. Imekuwa ikitengeneza magari mengi na ni magari yao ambayo yanakuwa ni na ubora mkubwa sana, na ni magari ambayo naweza nikasema yana muonekano na ni magari ambayo hatujayazoea na tunayaogopa, lakini naweza nikasema ni choice kali sana kama una pesa yako kununua hizi gari. Sasa leo niko na gari moja inaitwa Mazda Atenza, au kwa lugha rahisi naweza nikasema Mazda 6, au sio bwana? Mazda 6 au Mazda Atenza, hili ni neno ambalo limetoka kwenye lugha ya Kiitaliano ijulikano kama Attenzione. Hii ni gari ambayo inatengenezwa na kampuni kubwa kabisa kutengeneza magari kutoka Japani inayojulikana kama Mazda. Mazda 6 ilianza kutengenezwa mwaka 2002 na ilikuja kuireplace gari ambayo imetengenezwa muda mrefu sana inayojulikana kama Capella au slash 626. Sasa Mazda 6, Mazda walileta sokoni kama mfano wa gari ambayo ni stylish, insightful na spirited design philosophy ambayo waliamua kwenda nayo Mazda. Ilianza mwaka 2002, ikaja Mazda 6, lakini baadaye zikaja Mazda 2, Mazda 3, Mazda 5, Mazda MX-5, Mazda CX-7. Kwa hiyo Mazda naweza nikasema 6, Mazda 6 au Mazda Atenza ni gari ambayo iliitambulisha sokoni Mazda kama gari ambayo ina design nzuri sana au design ambazo tumezoea kwenye gari kama za Kijerumani. Kwa sasa leo tuko nao hii gari na imekuwa na generation nyingi. Generation ya kwanza ilianza 2002 hadi 2007, ikaingia generation ya pili 2007 hadi 2012 na ikaingia generation ya tatu mwaka 2012. Sasa hii gari imekuwa na teknolojia kubwa. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kuhusu hii gari, natamani leo tujifunze. So, muite jirani yako, chukua popcorn, chukua juice, kaa hapo kwenye TV usiondoke. Leo tujifunze kuhusu Mazda Atenza aka Mazda 6. Sasa ukiangalia muonekano wa Mazda Atenza kiukweli ina muonekano wa kiunyama sana. Na hii ni estate au hatchback au sio bwana, au lugha rahisi wanaitaga touring. Ina muonekano wa unyama, lakini ukipata ile sedani wanangu ina bonge ya muonekano, alafu upata ile wanaita red wine, inakuwa na rangi nyekundu kama unaona kwenye picha hapo, ni unyama vibaya mno. Taa za nyuma zina unyama sana, alafu kuna hii grill hapa, alafu kuna nembo ya Mazda, alafu kuna jina Mazda, alafu kuna Skyactiv technology. Tutaelewa baadaye, lakini kiufupi tu hii ni teknolojia ambayo cha kwanza inahakikisha gari yako inakuwa na nguvu muda wote. Cha pili inapunguza ulaji wa mafuta, au sio bwana? Na cha tatu hii inahakikisha gari yako inakuwa stable. Well, Mazda kila kitu kilichotengenezwa kwenye hii gari ni Skyactiv, gearbox, kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia hata hii body, ukiangalia baadaye tukiangalia muonekano wa mbele, hizi aerodynamics zilizokaa ni kuhakikisha gari yako inakuwa stable. Mfumo wa suspensions ni kuhakikisha gari yako inakuwa stable. Kwa hiyo hii Skyactiv technology ni bonge moja ya teknolojia ambayo wamekuja nao Mazda. Nadhani baadaye hapo tutaielewa vizuri inavyofanya kazi. Lakini uzuri wa Mazda Estate ni space. Kwa mfano ukifungua buti ya Mazda Estate utaona, naweza nikasema ina buti kubwa kwenye hii class, au sio, ya Estate. Ina lita 420, au sio? Ina lita 420 za space, au kama unatumia cubic feet unaweza kusema ina cubic feet kama 16.6. Kwa hiyo ina boot space kubwa sana. Lakini hicho kipenda gari nyingi ambazo ni estate, hapa panakuwa wazi. Kwa hiyo ukiweka mizigo, well, mtu akiwa nje hivi anaweza akachungulia akaona, au sio bwana? Lakini sasa gari nyingi unakuta kuna kama cover ya kuvuta hapa, lakini Mazda wamekuja na design nzuri sana. Hii cover iko moja kwa moja, au sio bwana? Na hii cover unaweza ukaitoa, au sio? Lakini uzuri ni kwamba hii ni estate, una uwezo pia wa kulaza zile siti nyuma kule, na ziko 16, naweza kusema 60 by 40, asilimia 60 kwa asilimia 40.
Kuna hizi huku hapa, ukivuta hii very easy, unavuta siti inalala kabisa, unapata storage ya kutosha sana. Kwa kama ni wale kina Bina wazee wa biashara, unaenda zako pale Kariakoo kuchukua maroba ya mzigo, uhitaji gari nyingine, unatia maroba yako humu ndani fresh. Lakini bad enough ni kwamba bwana, Mazda haiji na spare tire. Haiji na spare tire. Hii gari unabidi utumie run flat tires. Ni tairi zile za 500,000 tairi moja. Tanzania bado sijaziona, lakini South Africa unazipata. Kwa hiyo ni bonge moja teknolojia. Unakuja tu, unajua gari zinakuja na flat tires, zinakuja na ile repair tool tu ambayo inakuwa na some liquid and so on kukusaidia mpaka kilomita 80 mpaka upate msaada. Lakini ni teknolojia nzuri. Kwa hiyo muonekano wa nyuma na boot space bina, nafasi ipo ya kutosha sana. Sasa Mazda nyingi nyuma unakuta zimeandikwa na kwenye engine Skyactiv Technology. Skyactiv Technology, teknolojia Mazda amekuja nao sokoni kuhakikisha gari yako inakuwa ina nguvu muda wote 100% na inakuwa na ulaji mzuri sana wa mafuta. Sasa kiharaka haraka gari inahitaji umeme, au sio bwana? Na injini za gari za kawaida ule umeme unatengenezwa na injini. Kwa hiyo injini inatumia 10% ya nguvu yake kutengeneza umeme wa gari yako, kwa sababu injini inazungusha alternator, alternator inachaji, inatengeneza umeme, inachaji betri yako ili upate umeme kwenye gari yako, taa ziwake, redio iwake, AC iwake and so on. Sasa unapokanyaga breki kwenye gari yako au gari yako inapopunguza mwendo, pale kuna energy inatokea inaitwa kinetic energy. Sasa gari za kawaida ile kinetic energy inapotea. Well, engineer wa Mazda wakaja na teknolojia kubwa sana ambayo iko kwenye ile package nzima ya Skyactiv Technology. Hii inaitwa IE Loop Regenerative Braking. Gari ya kawaida unapokanyaga breki, ile kinetic energy inayotokea pale inapotea, lakini hii IE Loop Regenerative Braking System ya Mazda inakuwa na vitu vitatu. Inakuwa kuna DC converter, kunakuwa kuna capacitor kwa ajili ya kuhifadhi umeme na kunakuwa kuna variable voltage alternator. Sasa hii system inafanyaje kazi? Unapoendesha gari yako, au sio bwana? Unapoendesha gari yako, ukiachia tu mafuta, gari huwa inaingia kwenye engine braking, speed inapungua. Au ukikanyaga breki, sasa pale kuna energy huwa inatokea ambayo inaitwa kinetic energy. Sasa ile energy baada ya kupotea, ma engineers wa Mazda wakatengeneza mfumo IE loop ina recover ile kinetic energy, alafu variable voltage alternator ambayo inaweza kuchaji umeme mpaka volti 25 ina generate umeme mpaka volti 25, alafu unapelekwa kwenye hii capacitor kuhifadhiwa. Sasa faida ya capacitor ni kwamba tofauti na betri ya gari ya kawaida, hii capacitor cha kwanza ni new generation battery storage system maalum kabisa kwa ajili ya magari. Faida yake ni kwamba ina uwezo wa kuhifadhi umeme mwingi na inaweza kuchaji kwa muda mfupi sana na inaweza ikakaa muda mrefu tofauti na betri za kawaida. Sasa umeme ukishatoka kwenye alternator ukapelekwa pale kwenye capacitor kuhifadhiwa, hii DC converter ina convert umeme kutoka volt 25 mpaka volt 12, kwa sababu system za gari nyingi zinahitaji volt 12 tu. Baadaye huu umeme unakuwa una supplyiwa kwenye system ya gari yako sasa unavyohitaji. Kama AC inahitaji umeme itapelekewa umeme. Sasa faida ya IE loop regenerative braking ni kwamba badala ya injini yako kama gari nyingine za kawaida kutumia 10% ya nguvu yake kutengeneza umeme kwa ajili ya gari yako, hii IE loop technology ndio inakuwa inatengeneza umeme kwa ajili ya gari yako. Kwa faida yake ni kwamba injini yako itakuwa inafanya kazi kwa 100%. Kama ni horsepower 189 utakuwa unapata horsepower 189. Kwa hiyo inaongeza ile performance ya gari yako. Na cha pili, inapunguza ulaji wa mafuta kwa sababu kitendo cha engine kutumia 10% ya nguvu yake kutengeneza umeme wa gari yako inapunguza efficiency, kwa sababu ile alternator kama tunavyoelewa inategemea nguvu ya engine kufanya kazi. Lakini IE loop imekuja ku replace, badala ya engine kutengeneza umeme, kwa hiyo hii system ya IE loop inakuwa inatengeneza umeme. Na hata unavyoendesha ukiachia tu breki, kuna display pale iko kulia inakuonyesha kwamba sasa hivi ina charge. Kwa hiyo ukiachia tu breki, let's say ulikuwa speed 60, hii IE loop kwa sababu hii capacity inaweza kujichaji muda mfupi sana, ndani ya sekunde 7 hii capacity inakuwa tayari imekuwa full charge na ina uwezo wa kusupply umeme kwenye gari yako mpaka dakika moja. Kwa hiyo ni teknolojia kubwa sana. Lakini teknolojia ya pili ya Skyactiv Technology inayosaidia kupunguza mafuta kwenye gari yako, hii inaitwa I start and stop, au tunaita idle stop and start, au kwa lugha rahisi wanasemaga idle start and go. Inafanyaje kazi?
Ukikanyaga breki ukasimama, ulikuwa unaendesha gari au sio bwana, kwenye foleni ukasimama, ukikanyaga breki ndani ya sekunde 3 injini inazima. Umenielewa eh? Lakini kwa sababu hii gari ina Skyactiv technology, kumbuka ina capacitor tayari ambayo ilikuwa imestore umeme. Kwa hiyo hauhitaji injini ifanye kazi ili umeme uwe generated. Tayari capacitor ina umeme kama nilivyoongea toka mwanzo. Kwa hiyo umeme ndio utakuwa unatumika kwenye gari yako. AC itafanya kazi, taa zote zitakuwa zinawaka, au sio bwana eh? Na redio itakuwa inawaka. Ukiachia tu mguu kwenye mafuta, injini inawaka. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza ulaji wa mafuta wa gari yako mpaka 10%. Ni asilimia nyingi sana. Kwa hiyo ni teknolojia kubwa sana ambayo Mazda amekuja nayo, na nadhani kuanzia 2023 kama sio 2022, Skyactiv technology imeongezewa step ya tatu ambayo ni electric drive. Wameanza kutengeneza gari ambazo ni hybrid. Kwa hiyo ni bonge moja ya teknolojia kutoka kwa Mazda. Sasa huu ni muonekano wa pembeni wa Mazda Atenza Estate au Touring. Naweza nikasema ina muonekano mzuri sana. Kumbuka Mazda itengeneza hii gari kushindana na Toyota Camry, Honda Accord na Ford Fusion. Kiukweli muonekano wa pembeni una unyama sana. Na nikiangalia naona kama inafanana kama na 2013 Toyota Avensis Estate pia. Hizi chrome hizi ina ile feeling kama hizi gari za Kijerumani au za Kiulaya, au sio bwana? Na hii inakuja na nchi 17, na ninakushauri chukua nchi 17. Tanzania hapa tuna potholes za kutosha, barabara zina mashimo. Hii itakusaidia sana unaposafiri usiharibu rimu yako. Lakini ziko ambazo zinakuja na size 19 low profile. Well, ni nzuri kwa muonekano, lakini kwa barabara zetu kama ni mtu wa kumwaga moto, unasafiri sana, vipande vya kibaigwa vile, sidhani kama unaweza ukatoboa. Lakini ina muonekano wa pembeni ambao ni mzuri sana. Sasa kitu kizuri ninachokipenda kwenye Mazda ni placement ya side mirror. Unajua side mirror tumezoea inakaa hapa kwenye kioo lakini wakaamua kuiweka hapa mlangoni, which ina add look nzuri, lakini hasara yake ni kwamba in a lot of wind noise utazipata hapa. Yaani ni kelele mtindo mmoja. Lakini ndio unyama huo. Gari za kisasa siku hizi zinakuja na hiyo mionekano. Hata ukiangalia wheelbase yake ni ndefu, ni inchi 111, au sio bwana? Urefu wake hii ni inchi 189, lakini ukichukua ile sedani inakuwa ndefu kidogo, inakuwa na inchi kama 191. Hata ground clearance yake ni nzuri, sio gari ambayo eti iko chini sana ile imeatamia. Kwa hiyo ni muonekano mzuri sana pembeni na unyama. Hebu tuangalie muonekano wa mbele wa Mazda Atenza. Well, ukiangalia muonekano wa mbele wa Mazda, yani hii gari inakwambia kabisa I'm ready for the war. Yani kama mnaenda vitani, ina muonekano wa kiutu uzima alafu wa kutisha, yani umeelewa eh? Ukiangalia angalia hii grill hapa mbele, angalia hizi lines hapa chini, afu angalia line taa zake hizi ni xenon ambazo zinakuwa na teknolojia ya AFS nzuri sana. Angalia hii chrome ilivyopita hapo chini. Na ukiangalia za 2015 zinakuja na muonekano mzuri zaidi. Mazda kwenye muonekano wa mbele wa hii gari, well, naweza nikasema amejitahidi sana. Kwa kampuni za Kijapani nadhani ndio ni kampuni ambayo inaongoza pia kwa muonekano. Ukiacha na muonekano wa mbele, ukiacha Subaru Forester kuanzia zile SJ, naweza nikasema Mazda pia yuko vizuri sana kwenye muonekano wa mbele wa hii gari. Sasa hebu tufungue bonnet, tuangalie machaguo ya engine yanayokuja na Mazda Atenza. Maana hapo ndo kwenye kimbembe hapo, na najua ndo watu wanasubiri hapo. Mazda Atenza inakuja na engine. Well, sasa Mazda Atenza generation ya tatu ilikuja na injini tatu tu. Ya kwanza ni 4 cylinder CF 2500 petroli ikiwa na horsepower 189 na torque ni 250 na gia 6. Bonge moja ya engine, haina tatizo lolote hii engine. Ni wewe tu na service zako. Engine ya pili kwenye petroli ni CCF 3700 V6 horsepower 272. Hii inakuja kwenye zile zinaandikwa Touring GT. Inakimbia sio mchezo. Sasa engine ya tatu na engine pendwa ni CC 2200 turbo diesel ambayo inakuwa na horsepower 170 na torque ni 420 ikiwa na gia 6 automatic. Na ni engine ile ile ambayo unaipata kwenye gari kama ya Mazda CX-5. Na ni engine ambazo jamani, ni gari ya Kijapani inataka iniaibishe hapa. Well, sasa hii engine ya CC 2200 diesel ni engine nzuri sana kutoka kwa Mazda, ina nguvu sana, lakini ni engine ya kisasa sana tofauti na engine za diesel tulizozoea.
Hii unatakiwa uweke 0W30 ya Mazda wenyewe, injini yao, oil yao, lakini hazipatikani. Kwenye manual wameandika unaweza ukatumia 5W30. Sasa usitumie tu 5W30, hakikisha API au ACEA pale kwenye oil unakuta imeandikwa API, SCN and so on au ACEA. Mara nyingi za petroli unaweza ukatumia A3, A5, hizo ni just standard tu, lakini kwenye hizi CC 2200 diesel Mazda, kama una hii CC 2200 Mazda, either CX-5 au Atenza, hakikisha unatumia 5W30, kampuni ambayo utaichagua ambayo ni brand nzuri, lakini iwe na ACEA C3. Usije ukatumia yenye A kwenye diesel, kwa sababu zile 5W30 ambazo zina C3 mara nyingi ni oil zimetengenezwa maalum kwa ajili ya diesel engines ambazo zinakuja na DPF, au sio? Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa imekuwa na shida nyingi sana, watu wamekuwa wakilalamika sana kwenye hii engine, lakini naweza nikasema vitu vingi vinasababishwa. Cha kwanza ni matunzo au maintenance, kuto kufuata maintenance inayotakiwa au ignorance naweza nikasema. Kitu cha pili naweza nikasema ni manufacture default. Hizi gari hii engine ya CF 2200 ni very advanced diesel engine kutoka kwenye Mazda. Inakuja na system ya DPF, diesel particulate filter. Kazi yake tu ni kuchuja exhaust gases zile, emission iwe ndogo, kwamba exhaust yako isitoe hewa ya kutosha. Wenzetu kule UK wana charge emissions per gram ya carbon dioxide inayozalishwa na gari yako. Kwa hiyo DPF inapunguza emissions, vitu vya EGR and so on. Sasa hizi gari ambazo ni za diesel, kwa mfano hii, cha kwanza hii CC 2200 diesel ya Mazda haitaki short trips, haitaki misele mifupi mifupi, kwa sababu DPF imetengenezwa kujisafisha na inajisafisha pale unapotembea kwenye RPM za juu kwa muda mrefu, au sio? Kwa hiyo kama unanunua hii CC 2200 unafanya tu misele ya mjini hapa, well, si recommend sana, lakini kama unaweza pia kununua, lakini hakikisha kwa mwezi at least mara moja unaichukua gari, unaenda zako Vigwaza pale kwenye nyama zile za mnada, unaifungua gari, unarudi, unakuwa uko safe. Lakini kitu kingine ambacho kinaua DPF ni mafuta ambayo ni high sulfur fuel. Ukiwa unaweka mafuta kwenye sheli ambazo hazieleweki, lakini hata kama ukiweka kwenye sheli nzuri, mafuta ambayo yanakuja huku third world countries ya diesel yanakuwa na high sulfur fuel. Ukiangalia kwenye chart ile ya ppm, sulfur kwenye diesel inapimwa kwa ppm. Wenzetu wana ppm 5 ppm kwenye diesel zao ambao ni diesel safi sana, lakini huku sisi tuna mpaka 50% ppm. Hiyo ni diesel ambayo ina sulfur ya kubwa sana. Sasa sulfur ni nzuri, lakini ni mbaya kwenye gari ambazo zinakuja na DPF, kwa sababu diesel ikiwa chafu kwenye combustion chamber pale haichomwi yote. Isipochomwa yote, exhaust valve ikifungua hewa chafu iende kwenye exhaust, kwa sababu DPF inakuwa pale kwenye exhaust, ile diesel kwa sababu haijachomwa yote, ikienda pale inakuwa inaziba. Sasa ikishaziba, kumbuka exhaust, hewa ikishatoka kwenye engine, hewa chafu inatakiwa itoke kwenye exhaust iende kwenye mazingira nje, au sio? Sasa DPF ikiziba, ile hewa ikitoka kwenye engine ikifika pale inakuwa haina pa kwenda. Inachokifanya ile hewa ina circulate, inarudi ndani ya engine. Sasa ikirudi gari ndani ya engine, hii gari ina turbo, inarudi kwenye turbo pale, inaanza kuua turbo. Umenielewa eh? Itarudi kwenye intake manifold, itarudi kwenye engine, utasikia head gasket ime blow out, head gasket ime blow out, engine inachanganya oil na coolant, mambo ni mengi, mara maji yanarudi kwenye reserve. Kwa hiyo tatizo ni ile DPF. Sasa ukinunua hizi gari, cha kukushauri kama una Mazda CC 2200, kitu cha kwanza ni kudelete DPF. Unaweza ukadelete kwa kutumia software, alafu utairemap kwamba kuiambia gari kwamba diesel filter au diesel DPF ipo inafanya kazi vizuri, lakini actually umedelete. Lakini utakiwa kufanya vitu kwa software tu, hii inakusaidia tu. Lakini pia vile vile ile ukiangalia ile DPF inakuwa kama masega fulani na vitundu vidogo vidogo, lazima mechanically waongeze vitundu pale, kwa sababu ukidelete kwa kutumia software peke yake haitoshi, wakati unatumia diesel ambayo ni ile ile ambayo sio nzuri. Unburnt diesel itaenda kuziba tena pale kwenye ile DPF, utapata shida. Kwa hiyo mechanically pia watakuwa wafanye hivyo. Tanzania wapo watu wanaofanya, na kama unafanya hivyo wewe unaweza ukafanya Dr. Mechanics, kwa sababu hizi gari zimekuwa nyingi sana, tuone namna ya kufanya. Lakini pia Kenya wanafanya sana hiyo diesel particulate filter delete. Ukidelete ile unakuwa uko safe fresh kabisa, kwa sababu inahusika sana na emissions. Lakini kitu cha pili ndio kile cha maintenance. Sasa hizi gari kuna kitu kinaitwa exhaust camshaft. Tunachoelewa camshaft kazi yake ni kurotate, Kuruhusu intake valve na exhaust valve zifanye kazi vizuri, ambayo inakuwa imeunganishwa through belt na crankshaft, au sio bwana? Sasa kwenye exhaust camshaft kuna kuaga kuna kama kinipo kiko kule mbele ambapo inavyoenda, unajua hii gari ilivyotengenezwa C 2000, katika kila mzunguko au katika kila cycle ya combustion, au sio bwana? Ile exhaust camshaft inapofanya kazi inakuwa kuna vinipo vinaenda vina press down zile valve ili kurelease pressure. Sasa vile vinipo vile baada ya kilomita 100,000 huwa vinakuwa vinachoka. Vikichoka vile unaweza kuanza kupata matatizo. Kwa kama umenunua CF 2200 Mazda ambayo ina kilomita zaidi ya 100,000, ikifika badilisha, fanya service ya hiyo exhaust camshaft, utakuwa uko safe. Lakini vile vile ukinunua engine za diesel au kama hii engine ya CF 2200 ya diesel Mazda ambayo ina kilomita 100,000 na kuendelea, ikifika tu gari badilisha diesel filter. Hakikisha unabadilisha diesel filter, utakuwa safe. Kwa hiyo naweza nikasema hizi gari zimekuwa zikijulikana kwa kuua head gasket, mara nyingi ni kwa ajili ya overheating, na overheating inatokana na DPF kuzima, hewa inarudi kama nilivyoongea pale mwanzo. Kwa hiyo fanya delete ya DPF, badilisha exhaust camshaft, badilisha diesel filter, weka oil 5W30 ambayo ni C3, you're good to go na hii engine. It is very reliable. Well, ukiona hayo yote huwezi kuyafanya, chukua Mazda Atenza ya petroli cc 2500, unakuwa uko safe. Kwa hiyo ni gari ambazo naweza nikasema watu wanazishinda ni kwa ajili ya maintenance, kitu cha kwanza, na uelewa na kufuata zile manual zinavyotaka. Sasa hizi gari ni za kisasa sana, wenzetu wana mafuta mazuri, zimewekewa DPF. Ukija huku kwetu na mafuta yetu haya ya kunjunja, ndugu yangu, balaa linakuwa ni zito sana, lakini ni gari nzuri sana, inakimbia hii gari, sio mchezo. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Mazda Atenza ukoje. Tumesifia sana hii gari, tumeongelea mambo ya engine. Hebu tuangalie muonekano wa ndani. Sasa hapa niko ndani ya Mazda Atenza. Kitu cha kwanza nimependa ufunguo. Huu ufunguo umekaa kiunyama sana yani. Unyama ni mwingi, lakini nilichokipenda humu ndani, hii gari ina feel ni ile kama gari za Ujerumani. Yaani material waliotumia Mazda kwenye material ya interior. Excellent, excellent. Kwa sababu dashboard yake ina soft touch. Humu pembeni kuna soft touch, kwenye armrest hapa kuna soft touch. Na nilichokipenda pia, angalia hii cluster speed na steering ilivyokaa. Steering ni ya leather, wear and tear yake sio nzuri sana kama hapa hivi, lakini ni well, unaweza ukafix tu hapa. Na kama una gari yako steering yake unataka kufix leather, well, mfuate Dr. Mechanics tukusaidie. Lakini kuna buttons za steering hapa, alafu uzuri inakuja na cruise control as standard. Hata low trim kama hii inakuja na cruise control. Lakini hata ukiangalia hii cluster yake ya katikati hapa na inanikumbusha kitu kama Audi. Ukiangalia Audi Q5, Mercedes Benz fulani hivi. Kwa hiyo una unyama wa kutosha. Ni Mjapani lakini huko kikweli amejitahidi sana. Lakini ina control za AC hapa ambazo kuna kama ka display hapa automatic which ni kazuri, kama ka LCD display hapa. Shift ya kubadilisha gia ina unyama. Material hapa well ni plastic lakini it was to be expected. Lazima wange cut corners sehemu mbalimbali, au sio bwana? Lakini hicho kipenda pia siti zake ni kubwa, alafu ziko comfortable. Yes, hii gari walitengeneza mahususi kabisa kushindana na Toyota Camry, Honda Accord na Ford Fusion, lakini walitaka iwe more for sport looking car. Lakini hicho kipenda pia kitu kingine ni kwamba hata material waliotumia huku juu kwenye roof ni nzuri, lakini tu armrest yake imekaa kishikaji, yani armrest fulani hivi ya kunjunja sana, lakini well it is function. Lakini kitu kingine nimekipenda kizuri sana kwenye hii gari ni muziki. Hii gari inakuja na Bose speaker. Huyu ni Mmarekani. Kama unajua mambo ya muziki, speaker za Bose ni balaa zito. Ka speaker ni kadogo hivi, lakini muziki ni mzito. Yaani huyu Bose anaweza kushindana na watu kama kina Harman Kardon hivi, kina JBL. Kwa hiyo muziki ulioko humu ndani ni mzuri. Lakini ukichukua zile za trim za juu kabisa zinakuja na leather, alafu zinakuja na electric adjustable driver seats na passenger seats, lakini hizi ni manual. Ukitaka seat iende mbele ili recline ni manual. Japokuwa sijaona lumbar support kokote, lakini kitu cha msingi sana unaweza ukipata kwenye top trims. Kwa hiyo ni gari ambayo ndani hapa space ni nzuri sana, au sio? Lakini ukikaa hapa kidogo hii roof imeshuka chini hivi, ina zile angle line kwa ajili ya sport looking car. So dirisha hata la mbele sio kubwa sana, so visibility is not great kiukweli. Hata ukiangalia hapa nyuma sio nzuri sana, lakini yeah, it's a sport car, kwa hiyo ina fit hapo. Kwa hiyo ni gari ambayo ni kali sana. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma na space ya Honda Atenza.
Well, hapa niko nyuma ya siti za Mazda Atenza. Ukiniangalia kwa haraka haraka unaona nimedumbukia. Sababu ukiangalia hii space ya hapa unafikiri nimekaa kwenye mkeka nasubiria biriani. Well, sababu ya hii ni kwamba hii gari walitaka Skyactiv technology ni moja ya feature ambayo inataka gari iwe na aerodynamics nzuri na stability nzuri. So walishusha sana hii body. Sasa kitendo cha kushusha sana hii body unaingia kwa shida. Kwa hiyo ilibidi hata hii floor ya chini ishuke na siti zishuke. Lakini it is comfortable, lakini ukikaa unakuwa umedumbukia sana kwa kweli. Yaani unakuwa umedumbukia kweli kweli. Lakini ni very comfortable, na walichokiweza ni kwamba yes, siti zimedumbukia, lakini siti za mbele wamezinyanyua kama kawaida. Hapa chini unaingiza miguu vizuri kabisa. Siti pa kukalia ni pakubwa, thigh support ni nzuri, angle line hii naweza nikasema reclining position ni nzuri, hai recline na kuadjust, lakini ina recline, yani angle yake walioiweka stock ni nzuri sana. Lakini hapo kuna transmission tunnel ambayo sio kubwa sana, hata mtu wa lift anaweza akakaa vizuri. Lakini ukiangalia legroom hapo iko ya kutosha. Mimi ni mrefu, nimerudisha siti mpaka nyuma ambapo my driving position, lakini still na legroom ya kutosha sana. Ukiangalia siti ya mbele imesogea mbele, kwa hiyo legroom hapa nyuma ni ya kutosha. Lakini kumbuka hii ni estate, haina legroom nzuri kama sedan. Ukinunua sedan hapa nyuma ni kama umechukua limousine. Lakini pia kuna armrest hapa ikiwa na cup holders. Well, ni ya mchongo fulani hivi. Yaani ukiangalia kwa material yale ya kwenye dashboard, walikuwa wanaweza kufanya better job hapa, lakini it is functioning. Kuna cup holders mbili which is good. Ni gari ambayo naweza nikasema ni gari kali sana. Sasa hebu tuiendeshe Mazda Atenza alafu tuone hii engine ya cc 2200 420 torque kwenye gari yenye kilo 1500 au kilo 1600 hii kasoro ina perform vipi? Kaa na mimi usiondoke hapa. Sasa leo nataka tufanye 0 to 100 ya Mazda Atenza. Hii ni cc 2200 turbo diesel. On paper 0 to 100 ni 9.5 seconds. Let's see, is it true? Mko tayari? Okay. 3, 2, 1, go. Hear the engine sound. Tumefanya mara ya kwanza imesema sekunde 13, which is a lot. Na hii gari barabara sasa hivi kidogo iko busy, lakini we try our best. Well, kitu cha kwanza naweza nikasema hii gari ina feeling ya sport kweli kweli. Yaani ina feeling ya sport kwa sababu kuanzia body ya hii gari ni pure sport, kuanzia suspensions ni pure sport, ina very stiff suspensions. Nimeiendesha hapa kidogo tu, yani una feel kila kitu. Kwa hiyo kama unapenda gari za sport, this is the one to get. Hata kwenye kona ukiangalia kwenye ile performance test tumefanya, inakata kona ikiwa flat. Kwa hiyo ina very stiff suspensions ambazo zinasaidia sana kukupa stability ya gari nzuri, hasa kama unafanya high speed cornering. Lakini kitu cha msingi nilichokipenda kwenye hii gari bwana, ergonomics zilizokaa humu ndani zimekaa kisport na muonekano mzuri. Yaani una feel like unaendesha gari ambayo ina quality ya material ambayo ni mazuri sana. Sasa Mazda wamekuwa wakitengeneza gari ambazo naweza nikasema they are very reliable. Ni kwa sababu tu sisi tumezoea gari fulani na matunzo ambayo sio yanayotakiwa, ndio maana tunazichukia, lakini ni gari ambazo naweza nikasema ni nzuri sana. Kwa mfano in terms of safety, hii gari cha kwanza inakuja na airbags za kutosha. Kwa mfano ukiangalia trim za juu zinakuja na airbags nzuri sana za kutosha, na ukiangalia pia kwenye NCAP rating ina overall ya nyota 4 kwa nyota 5. Ina nyota 3 kwa let's say ukigonga mbele, na ina nyota 4 let's say mtu akakugonga pembeni, lakini overall ni nyota 4 out of 5, which is reasonable, yani ni nzuri sana. Lakini ukiangalia standard features za safety ambazo zinamsaidia dereva, well, inakuja na ABS kama tunavyoelewa, inakuja na traction control, inakuja na dynamic control, I mean dynamic stability control kukusaidia gari iwe stable. Inakuja na electronic brake force distribution EBD. Kama hujaielewa unaweza kufuatilia masomo yangu ya nyuma, nimeelezea kuhusu maana EBD. Inakuja na emergency brake assist kukusaidia unapotaka kufunga breki kwenye dharura. Lakini vile vile hii gari bwana, Mazda walijitahidi sana kutengeneza injini ambazo ni rafiki. Hii gari inakuja na injini tatu kama nilivyosema, lakini injini ambayo unaweza ukazipata kwa urahisi ni hii ya diesel ambayo mjini inaweza kuanzia kilomita 12 na kuendelea, it depends na uendeshaji na and so on. Lakini ile ya cc 2500 mjini inatembea kilomita kuanzia 8 mpaka 10. Kwa hiyo it depends na uendeshaji and so on. Lakini huwezi kuamini kama wewe ni dereva mzuri na ukafuatilia uendeshaji mzuri, service nzuri, oil inayotakiwa. Hii gari ukiangalia ina IE loop regenerative braking system ambayo inasaidia kupunguza ulaji wa mafuta. Huwezi kuamini cc 2500 petrol inaweza kufika mpaka kilomita 14 kwa lita ukiwa unasafiri na zaidi. Kwa hiyo ni gari ambayo in terms of fuel consumption ni nzuri sana. Sasa ukiangalia kwa mfano engine za diesel kama nilivyosema mwanzo, watu wamekuwa wakizisema sana kwamba zina matatizo and so on, lakini kama mwanzo umeelewa hii video yangu, ni engine ambazo zinashindwa, watu wanashindwa kufanya maintenance inayotakiwa na wanashindwa kuwa na elimu ya gari au ya engine yake ya gari aliyonunua. Kwa hiyo ni gari ambazo naweza nikasema ni gari ambayo ni nzuri. Cha kwanza ina muonekano mzuri, ina space nzuri ndani, it is very comfortable, ina bonge moja ya teknolojia, price yake ni ya kawaida sana. Alafu on top of that, hii ni Japanese, ni Mazda, kampuni ya Kijapani, wanasifika kwa kutengeneza gari ambazo ni very reliable. Sasa kwa mtu ambaye anataka kununua Mazda Atenza, naweza nikamshauri nini? Well, Mazda Atenza kama tulivyoangalia hapo mwanzo, waliitengeneza hii gari kushindana na Camry, Honda Accord, Ford Fusion. Kwa hiyo ni mid-size sedan ambayo ina ubora mzuri sana. Sasa ukitaka kununua hii gari, naweza nikasema kama wewe sio mfuatiliaji sana wa magari au sio mfuatiliaji sana wa mambo ya service nini, well, chukua petroli, it is very reliable, ni simple. Lakini diesel ni engine ambayo mtu anapenda ile sound ya diesel. Unajua ina sound ya kiume sana. Alafu ni mtu wa long trips, unataka power. Ujue ina torque hii 420. Hiyo tunaongelea ni torque ya Fortuner, balaa nzito sana iliyoko humu ndani. Hii gari kilima unapanda na 180 bila shida. Kwa hiyo hii ni engine ya kitabe, engine ya kiume cc 2200 diesel. Lakini hakikisha tu ukinunua kama nilivyosema mwanzo, cancel DPF, manual and software, mechanically na software I mean. Angalia exhaust camshaft unaibadilisha kama gari imezidi kilomita 100,000, badilisha diesel filter, weka oil ambayo ni 5W30 C3, you are good to go. It is very nice car. Yani naongea ile Kiingereza Kiswanglish. It is very nice. Ni gari kali sana. Ukiangalia hata bajeti yake hii gari, hii ni gari ya 2013, lakini bajeti yake unaweza ukanunua let's say gari ambayo tumezizoea ya 2008 huko. Kwa hiyo ni gari ambayo ni nzuri sana. Kama unapenda Mazda CX-5 lakini unahitaji sedan ambayo itakupa feeling ya Mazda CX-5, economy nzuri, power nzuri, take this one. Hii engine ya 2.2 au cc 2200 diesel ukiitunza vizuri inaweza kutembea mpaka kilomita 27. Kama ulikuwa uamini. Wenzetu UK wanaenda mpaka 60 mpg miles per gallon, kilomita 27 kwa lita moja safari. Kwa hiyo hii engine bwana ni wewe tu. Ukiwa kumwaga moto sana, well, inaweza ikakupa hapo 16, 15, lakini kama unatembea ile economically kawaida kilomita 20 hadi 27 unapata kwenye hii gari ukiwa highway. Kwa hiyo ni engine ambayo ni nzuri sana. Yeah. Kwa hivyo vitu vingine hivyo ni matatizo ya DPF nini yanasovika. Na kama umeshainunua nadhani hadi sasa hivi unajua ni nini cha kufanya. Kwa hiyo naweza nikasema hizi ndio gari za kununua, gari zenye teknolojia. Skyactiv technology imekuja kubadilisha soko la magari duniani, kwamba bwana, kumbe gari inaweza ikawa na injini kubwa alafu ikawa na ulaji wa kawaida. Hata ile ya cc 2500 petroli inakimbia, inachanganya haraka kuliko hii ya diesel. Sema tu haina torque kubwa sehemu za vilima au unaenda barabara korofi zile kama Songea kule, wananielewa kidogo, unahitaji torque ya hii ya diesel. Lakini hata ile ya petroli pia unyama ni mwingi sana. 0 hadi 100 ni sekunde 8.8. Hii ya diesel ni sekunde 9.5 0 hadi 100. Kwa hiyo injini zote ni injini nzuri sana. Ukitaka performance zaidi, umwage moto, dunia iseme hello, tunakuelewa, tumekuelewa sana, chukua CF 3700 V6. Japo ni nadra sana kuipata hii engine, lakini ni engine nzuri sana. Sasa leo hii ulikuwa na mimi Dr. Mechanics nikiwa na director wangu Genku Urasa. Nakumbuka hizi reviews utazipata kila Alhamisi saa 3 kamili Azam pale, kama una Azam Dish channel namba 11, inaenda kwenye other channel, channel namba 11, lakini vile vile unaweza ukapata kwenye Star Times antenna channel namba 451. Na hizi review pia unaweza ukazipata kwenye YouTube channel ya Roc TV, lakini vile vile unaweza ukanifuata at my personal level kwenye akaunti zangu za Instagram Dr_mechanics_. Ninatoa huduma ya ukaguzi wa magari, ushauri wa magari kitaalamu, unataka service na matengenezo, lakini vile vile on top of that utapata huduma ambazo ni za kitaalamu sana. Unapotaka kununua gari lazima uwe na watu wataalamu, na ukiamua pia unaweza ukajiunga pale Telegram ukajifunza zaidi kwa undani zaidi jinsi ya kutunza gari yako, jinsi ya kujifunza magari, anything about cars tunajifunza mle, na moto unawaka sana kwa ada ya shilingi 30,000 kwa mwaka, na hii ni ofa. So kwa kifupi, Mazda Atenza au Mazda 6 ni bonge moja ya sedani unaweza ukainunua, itakupa kila kitu ambacho sedani ya kisasa inatakiwa kukupa, yaani zile standard za gari za Ulaya au Kijerumani, alafu kwenye bodi ya Kijapani ambayo ni ngumu sana. Kama hapa nimesema kwenye foleni imezima, idle stop hiyo. Hapo nikiachia tu mafuta kwenye breki inawaka. AC zinafanya kazi, kila kitu kinafanya kazi. Mafuta kisoda, nguvu ni nyingi, comfort ni nyingi, gari stylish, unyama ni mwingi sana. Until next time, catch me on the next one.